Hi guys, this is Dr. Thomas Blessings. I love you so much and Jesus love you so much. Okay, video ya leo nataka nizungumzie kitu cha pili ambacho shetani amelidanganya sana kanisa. Kitu cha kwanza tumeona ilikuwa ni kuhusu swala la ushuhuda. Kitu cha pili ni kuhusu kwenye swala la kufunga na kuomba. Especially let me start with kuomba. Sawa. Kuomba, Wakristo wengi sana yani hawaombi kwa staili ambayo Yesu anataka waombe. Yaani wanaomba kitoto kiroho, yani wanaomba kama watoto, hawaombi kama watu ambao wamekuwa kiroho. Ukiangalia maisha ya Yesu, Yesu ilifika point akawa anahitaji kulisha watu 5,000. Sawa, anahitaji kulisha watu 5,000, lakini katika uhitaji wake kulisha watu 5,000 akajikuta na mikate mitano na samaki wawili. Sasa kwa haraka haraka wewe jiweke kwenye ile position ya Yesu kwamba wewe siku imefika unahitaji kumpeleka mtoto shule, lakini una shilingi 10,000, ada ya mtoto ni 100,000, na shilingi 10,000 utafanyeje? Maombi ya watu wengi, ukienda mbele za Mungu utaanza, "Mungu please, naomba unisaidie niweze kupata 100,000 ile iongezeke." Lakini maombi ya Yesu alivyokuwa, ukisoma Biblia inakwambia Yesu aliinua ile mikate na samaki akawainua juu, alafu akamshukuru Mungu. Alivyomshukuru Mungu akashusha chini mikate akawagawia watu. So in other way, the type of prayer, aina ya maombi ambayo inatakiwa uyaombe, inatakiwa umpe Mungu shukrani. Yaani usiwe na haraka kusema Mungu naomba. Unajua watu wengi wa Kristo tumekosea tulivyosema, tukiambiwa pray tunatafsiri omba kwamba tunajua kiakili mwetu tunatakiwa uombe, kwamba kama unahitaji kitu omba, lakini ni reality how you supposed to do. If you need something, omba kama Yesu. Yesu alivyokuwa na uhitaji wa mikate, alichokifanya kusema, "Mungu, naomba hii mikate iongezeke," ambao ndio mara nyingi ungewekwa kwenye ile position ukaambiwa ombea kichakula. Kuna watu 5,000 na mikate mitano, unaombaje? Unaanza kusema, "Mungu naomba kiongezeke, Mungu nakuamini," unaenda kwa lugha yani utaomba sala zote pale. Wakati ni reality, Yesu alichofanya very simple, he just thank God. Alimshukuru tu Mungu, akamwambia Mungu nakushukuru kwa hichi kidogo, kwa kuwa najua watu wao utawahudumia, umeleta watu wao utawahudumia. And I want you to know this. Yesu anakupenda kuliko unavyojipenda wewe. And this is something that you have to know. Yaani kama unamwamini Yesu, he loves you more than you love yourself. Kwamba alikufa msalabani kwa ajili yako. Kama alikufa msalabani kwa ajili yako, he wanted to bless you. Anataka kubariki kuliko unavyotaka ubarikiwe. Kwa hiyo muda wote unavyojikuta katika uhitaji, inabidi ukumbuke hichi kitu kwamba Yesu ananipenda. Na kama Yesu anakupenda, what next? You're not supposed to say, "Mungu naomba unisaidie." No, huo ni utoto kiroho. Watoto kiroho you can do that. But now I'm trying to tell you, shetani anakuweka hapo yani. Anakuweka kwamba unakuwa unaomba unaomba unaomba, ukiomba ukiomba ukiomba, hata kumdoubt Mungu ni nyepesi kuliko ukienda kwa mbele za Mungu ukasema, "Mungu nakushukuru kwa sababu najua unataka mimi niwe na hiyo 100,000." Una 10,000 lakini ombi lako unataka uwe na 100,000. What you do, you are not going to God kumwambia Mungu naomba unipe 100,000. No, but unaenda kwa Mungu kumwambia Mungu nakushukuru sababu najua 100,000 inakuja. Ukitoka hata baada ya hayo maombi utajikuta una amani zaidi, utajikuta una furaha zaidi, na utajikuta maombi yako yanajibiwa kwa haraka kuliko ukiwa una ile mentality ya kwamba yani omba kama Yesu. Maombi ya Yesu yote kwenye Biblia alikuwa akifika sehemu anahitaji kitu, aanze kumlilia Mungu. Amefika kwenye kumtoa Lazaro kumfufua. Alifika pale akaanza kusema, "Mungu naomba Lazaro hapo." No. Alifika pale akasema, "Mungu nakushukuru kwa sababu you always hear me. Lazaro come out." So imagine if that ndo maombi ambayo Wakristo tulikuwa tunayaomba leo hii, ni kiasi gani maisha yetu yatabadilika. Kwa hiyo shetani ametudanganya akatuweka kwenye ule tumebaki tukisema Mungu naomba, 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 naomba. You are forgetting kwamba kitu cha muhimu, you just have to thank God. Mshukuru Bwana kwa kila jambo and trust and watch how much God will do for you. Another thing, kuja kwenye swala la kufunga. Kufunga here is shetani amedanganya sana kanisa. Yaani kadanganya sana kanisa kiasi kwamba watu wengi wanaamini ukifunga ndio Mungu atatenda jambo. Watu wengi wanaamini unafunga ili uweze kumconvince Mungu ili atende jambo. Let's say una uhitaji wa kitu, tumbo linauma, unafunga, unasema sasa nafunga ili nikifunga Mungu ndo ataniponya. Unaamini na ikitokea Mungu ametenda, unaamini Mungu alitenda kwa sababu wewe ulifunga. Lakini ni reality, ukweli wa kufunga. Sisemi kufunga sio muhimu, lakini ukweli wa kufunga inatakiwa ufunge. Yaani ufungaji wako wewe haufungi ili umconvince Mungu. Unafunga ili ujiconvince, uiconvince mwili wako. Yaani kufunga ni kwa ajili ya mwili wako, sio kwa ajili ya Mungu. Sio kama Mungu hata kubariki usipofunga, no. Ila wewe kupokea baraka ambayo Mungu anaileta kwako, you might need to fast. Unaweza ukahitaji ufunge. Maana ya kufunga ni ipi? Kufunga inakufanya ina activate your spiritual life, yani ina activate your spirit, inafanya uwe mtu wa rohoni zaidi ukifunga kuliko ukiwa kimwili, sababu kufunga ni kutesa mwili. Kwa hiyo kuna point inakuja mtu mwingine anakuambia kwamba hili jambo hili litokee inabidi ufunge siku 21, inabidi ufunge siku 40. Na kufunga siku 40, siku 21 sio mbaya, lakini make sure kabla hujafunga hiyo 21, 40, it is God who told you to fast, kwa sababu kwa haraka lako ukifunga kwa akili yako tunaweza ukafa. Mimi nakumbuka baada ya kuokoka mwaka 2012 nilikuwa nataka nifunge Siku 40, siku 40 kama Yesu, kwa sababu nilikuwa nikijiangalia najiona nakuja kuwa mtu mkubwa, najiona ninaponya wagonjwa, najiona ninafanya mambo makubwa, alafu ni mtu ambaye yani kwa Tanzania muda huo 2012 mtumishi ambaye alikuwa anafanya hayo mambo makubwa kwa mimi nilikuwa simjui mtu yoyote, mtumishi yote at that time. Mtu ambaye nilikuwa namjua anafanya hivyo vitu alikuwa TB Joshua. Ukimwangalia TB Joshua, historia ya TB Joshua alikuwa yeye alifunga siku 40 kabla ya kuanza huduma yake. Yesu pia alifunga siku 40 na mimi nikasema naanza kufunga siku 40. Nafunga siku 40 ili nipate nguvu ya kiroho. Kwa kuamini kwamba nikifunga ndo Mungu atanipa nguvu. Nikaanza siku ya kwanza, siku ya pili nakumbuka nimelala usiku, malaika akaja akaniambia acha kufunga. Ukiendelea kufunga utakufa. Na kwa nini Mungu alinizuia kufunga? Mungu alinizuia kufunga kwa sababu mimi nilikuwa nafunga ili nipate nguvu za kiroho. Kitu ambacho doesn't work like that. Mungu hakupi nguvu za kiroho kwa sababu umefunga. Nguvu za kiroho zipo, ila wewe kuzipokea. Ili uweze kupokea uwepo, ili uweze kupokea nguvu ya Mungu, ili uweze kutembea katika nguvu ya Mungu, ndio you might need to fast. Umeona? Kwa hiyo malaika akanizuia, akaniambia usifunge, ukiendelea kufunga utakufa. Na kweli nikaacha kufunga. Baada ya kuacha kufunga siku hii, yani nikaacha hizo 40, and then God came, talked to me, promised me a lot of things. Vitu vingi vikafunguka, macho yangu yakafunguka zaidi, kwa sababu nilikuwa naamini, yani kama unafunga ili umconvince Mungu, then unafunga kwa sababu ambayo sio sahihi. Na watu wengi sana kwenye kufunga wanaishia kushinda njaa tu, kwa sababu wanafunga kwa sababu wanaamini kwamba nikifunga ndo Mungu atafanya hili jambo. But no, it's not like that. Yani kufunga kwako hakumfanyi Mungu atende jambo, ila kufunga kwako kuna kufanya wewe uweze kupokea kile ambacho Mungu atakitenda. Kwa maana hiyo unaweza ukapokea kitu ambacho Mungu atatenda hata usipofunga. So in other way, yani oh, this one, watu wengi wanaamini kwamba sababu Yesu alisema jambo hili haliji isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo wanaamini kwamba na shetani ndio kwa hapo hapo, wanaamini kwamba ukitokea unahitaji kitu, hujakipata hicho kitu, unaingia kwenye mfungo na kuomba. Sasa unachoshangaa unaweza ukafunga na kuomba na bado jambo lisitokee. Bado unaanza kumdoubt God, na watu wengi sana unachofika pale shetani sasa anakuja anaanza kukufanya ujisikie kama vile au mimi nimekosea kufunga, au mimi Mungu anipendi, au mimi nimetenda sana dhambi, au mimi nimekosea wapi na wapi. Kumbe that's not a problem. The problem is you think God will do something because of what you've done. Yaani unahisi mfungaji wako wewe utamconvince Mungu, lakini ni reality. Maana ya mfungo ni hii. Tunafunga ili tuweze kuuchosha mwili, tuweze kuipa roho nguvu. Na ndio maana ukifunga ukakaa, yani ufunga huko kwenye mfungo, alafu hausomi Biblia, hauna maombi, maana yake wewe umeshinda njaa. Ili mfungo wako uwe effective, inatakiwa mwili uchoshwe, ukose chakula cha mwilini, ila roho ipe chakula cha rohoni, ambacho chakula cha rohoni ni nini? Ni neno la Mungu, sifa, amini, kuabudu na kumsifu Mungu. Cha tatu ni maombi. So if you are fasting, you're not having these three things, mfungo wako ni bure. And there is where the devil anadanganya watu, mtu anamwambia tu kwamba wewe funga, ukifunga jambo litatokea, afu unafunga jambo bado litokea, bado unaona mbona kama vile unaanza kumdoubt Mungu, kumbe you are fasting in the wrong way. So to fast is important, lakini pia unavyo fast inabidi ujue kwa nini una fast, na especially kwenye fasting za muda mrefu. Fasting za muda mrefu sio kwamba ukifast basi siku 40 au siku 50 au ukafast wiki 2 ndio Mungu atakusikiliza sana kuliko mtu ambaye hajafast. No, Mungu anawasikiliza watu wote, lakini wewe kumsikia Mungu, kama utakuwa uko mwilini, Mungu hata aongee vipi hautamuelewa. Unaweza ukamsikia na usimuelewe, na pia unaweza usimsikie kabisa. Lakini ukiwa uko rohoni, hata kama hujafunga, na inawezekana ukawa rohoni bila kwa kufunga, sababu sio kwamba njia ya kuwa rohoni ni kufunga tu. The most important thing ni knowledge. Knowledge ndio kitu cha muhimu, sababu ukifunga bila, watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukifunga pasipo maarifa ya neno la Mungu, then utaangamia. Mfungo wako utakuwa ndio ile ambayo nilikuwa mimi nataka nifunge siku 40 pasipo maarifa ya neno la Mungu. Namshukuru Mungu, neema ya Mungu ilikuwa kubwa. Malaika akaniambia stop fasting. Imagine ningeendelea kufunga ningekufa kweli. Kufa na njaa kwa sababu unasema na imani, na imani, but you are fasting for the long reason. Unless kama Mungu amekupa nguvu mwenyewe kwamba bwana okay, funga siku 200. You can fast. Unaweza ukafunga hata mwaka mzima bila kula. Kwa sababu Mungu anakusimamia, Mungu anakupa uweza. Hiyo ni nyepesi, lakini sio wewe tu ukatoka ukasema ah, sababu nahitaji kitu fulani, naingia kwenye kufunga. Mzee, baada ya miezi 3 utakuja kutoka, utaanza kuona Mungu muongo. Utakuwa unaangalia Wakristo wote wanasema nyie na Yesu wenu waongo, kwa sababu you try to do something for the wrong reason. So I love you so much and I hope this video has blessed you. Kama imekubariki, please make sure you share this video with somebody else. Sababu Biblia inasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Kuna watu mmenifollow recent. The reason that you have followed me and what I promise you'll get from following me, kitu ambacho utakipata ni kuijua kweli, kweli ambayo itakuweka huru. Na kweli hii kama umeijua na unaona kabisa this is the truth, I want you, if you have any question, Ask in the comment. Pia if you don't have any question, the video has blessed you. Share this video na watu wengine. Share watu wengine waweze kuona, waweze kubarikiwa pia na kupenda sana na yajayo yanafurahisha. Remember, I still have five things to go. Na mambo saba ambayo shetani amelidanganya sana kanisa. Nimezungumzia ushuhuda, nimezungumzia kufunga na kuomba, nitazungumzia habari ya meza ya Bwana, communion. This is very important. Nitazungumzia kusoma Biblia, nitazungumzia kutoa sadaka, especially fungu la kumi. Watu wengi sana hapo wa shetani amewakamata, hawaelewi move vipi. Nitazungumzia habari ya kutubu. This one kwenye kutubu, you want to hear what God has put in me and you trust me, unahitaji kuisikia hii. Pia cha tano cha muhimu zaidi nitazungumzia habari ya kunena kwa lugha. Very important. Watu wengi sana wanakuwa bado hawajui ni muhimu, sio muhimu, ni lazima au sio lazima, but it's very important. I love you so much and stay blessed.